Nicole akamuuliza, kwa hiyo? Polisi akajibu, tupime fingerprint. Nicole akamwambia, usiendelee kupoteza muda hapa, nenda kamtafute. Baada ya polisi kuondoka, Nicole akajilaumu sana kuwadanganya polisi, lakini akaona potelea pote, akawa anajisemea moyoni kwamba nimejisikia vibaya kwa ajili ya mtoto, lakini pia huyu jamaa ana kitu. Nicole akawaita mtu na baba yake. Jamaa akafika haelewi, anamuuliza mbona sikuelewi? Ulikuja kunikamata badala yake unanisaidia. Nicole akamuuliza yuko wapi mama wa mtoto wako? Jamaa akamjibu yuko mahali ambapo ajali binti yangu. Itakuwa vizuri kama hatutazungumzia hili tena. Wakiwa hapo binti akaja akaita dadi, dadi, vipi kama ukimkaribisha rafiki yako kwa chakula cha usiku? Jamaa akakataa akamwambia rafiki yangu anapenda kula sehemu nzuri na safi. Mtoto akajisikia vibaya sana. Nicole akasema nimeipenda hiyo. Akamuuliza jamaa, kwenye chakula cha usiku tutakuwa na chakula gani? Jamaa akasema sandwich na mikate. Nicole akaona kama anataniwa hivi, ikabidi aende kuhakikisha jikoni mwenyewe. Akapekua na kupekua lakini hakuona chochote. Akamrudia jamaa akamwambia nimegundua hauna kitu humu. Jamaa akamwambia oya, sisi boni hiya hiya tumezoea kula sandwich, najua nyie tajiri hamwezi hizi mambo. Nicole akamwambia hapana, sina maana hiyo, ila nitaenda supermarket kununua vitu vya kula. Mtoto alivyosikia mambo ya supermarket akaona we, hii ndo fursa yenyewe. Akamwambia Nicole kwamba amnunulie ice cream ya vanilla. Nicole akaamua ondoke zake. Jamaa akashika mkono na kumuuliza unaitwa nani? Akasema Nicole. Akamwambia asante sana Nicole. Basi Nicole akazidi kuvutiwa na jamaa, akaona ni baba bora sana. Baada ya masaa kadhaa, kweli bwana, Nicole akarudi na vitu vya kupika. Jamaa akamuuliza tunapika nini? Nicole akasema pizza. Basi bwana, wakaanza kupika kwa pamoja. Jamaa akamuuliza ulikuwa umeniitia polisi, saizi upo unanipikia pizza. Nicole akaamua kupotezea mada kwa kumpaka unga. Ghafla michezo ikawa mchezo, wakawa wanafundishana kupika huku wakiangaliana kwa mahaba hadi wanamaliza tayari pamoja wote wanapendana, ila kila mmoja hajamwambia mwenzake.